Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ni kama vile amewakomesha wachezaji wake mara baada ya yeye mwenyewe kula nao sambamba wachezaji hao kwa kiasi kikubwa, kula nao sahani moja, na katika kila zoezi ambalo analitoa alikuwa anakwenda sambamba na wao. Yani hatoi zoezi tu, lakini alikuwa anatoa zoezi huku pia akizingatia kuweza kulifanya ama kulizingatia na kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya zoezi hilo. Ikumbukwe Agasti 17, 2020 ni siku ya kwanza kwa kikosi cha Simba kufanya mazoezi uwanja wa Mo Simba Arena ulioko Bunju jijini Dar es Salaam. Kocha huyo pia alionekana kuwapa wachezaji wake mazoezi ya ufiti zaidi ulio sawa kwa kila mmoja. Sven alianza kwa kuwa sambamba pia na kundi la wachezaji la kwanza lilokuwa likiongozwa na Beno David Kakolanya, Erasto Nyoni, Charles Ilanfya, Ali Salim, Kennedy Juma, Miraji Athuman na Ibrahimu Ajib Migomba pamoja na Ibrahimu Ame. Baadaye pia ama baada ya kuamua kuwapa zoezi la peke yao kwa kukimbia mbio ndefu, baada ya kunyoosha misuli, Sven alipanga baadhi ya wachezaji kwenye koni na kisha walianza kukimbia katika koni kwa kukata uwanja, pia aina ya kutengeneza box, huku pia wakiwa kwenye kasi. Wakati hao wote wakiwa wanakimbia kwa kasi, wengine walikuwa wanakimbia polepole kwa kuzunguka uwanja wakiwa na mpira. Wanapokutana na koni walikuwa wanaweka mpira pembeni kisha wanaruka koni hizo. Hapo ndipo ambako kocha Sven aliwachukua Beno na wenzake kisha kuzunguka nao kwa kasi uwanja mzima, huku pia akiongoza gurudumu hilo ama kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza hayo mashambulizi yote akikimbia na wachezaji hao pia waliposimamishwa na kunywa maji, alianza na kundi lingine, huku pia akiwaacha aliokuwa wakiendelea nao na mazoezi uwanjani kupitia kwenye koni na kuzunguka uwanja kwa mtindo wa box. Kundi la pili pia lilikuwa ni la Aishi Salum Manula, David Kameta Duchu, Mzamiru Yassin Selembe, Gadiel Michael Mbaga, John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gerson Fraga Vieira, Joash Onyango ambao pia nao walikimbia sawasawa na kundi la kwanza kwa kuzunguka uwanja wa nyasi asilia kisha nyasi bandia. Sven alikuwa nao hatua kwa hatua katika kila zoezi, kwani hatua ya kundi la tatu lililokuwa na Chris Mugalu, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Jonas Gerard Mkude, Said Hamis Ndemla ambao wote hawa wameongeza mkataba, Bernard Morrison, Ibrahim Ajib na walimaliza pia sambamba na kocha huyo. Klabu hiyo pia tayari imetoa ratiba yao ya kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha mechi zote za msimu huu, wakianza na mechi mbili za ugenini na watakutana pia na watani wao wa jadi Oktoba 18. Ratiba yenyewe pia kwa kiasi kikubwa ni ratiba ambayo kwa mwezi Septemba ama mwezi wa 9 ni watakuwa na michezo minne, ambayo mchezo wa kwanza utakuwa dhidi ya Ihefu ambao unapigwa tarehe 6 Septemba. Baada ya hapo tarehe 12 watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia watakuwa na mchezo tarehe 20 dhidi ya Biashara United. Tarehe 26 watakuwa na mchezo dhidi yao na Gwambina Football Club ambayo imepanda msimu huu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini mwezi Oktoba watakuwa na michezo takriban mitano. Nazungumzia mwezi wa 10 ukijumuisha pia mchezo dhidi yao na Young Africans ambao mchezo wa kwanza kwa mwezi Oktoba itakuwa tarehe 4 ni dhidi ya JKT Tanzania, lakini tarehe 10 itakuwa Tanzania dhidi ya Tanzania Prison, tarehe 18 itakuwa ni dhidi ya Young Africans na tarehe 24 itakuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo tarehe 31 mwezi huo ya kukamilisha mwezi Oktoba itakuwa ni dhidi ya Mwadui Football Club. Lakini mwezi Novemba pia kuna michezo minne ambayo Simba atacheza kwa mwezi mzima, na tarehe 8 watakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Tarehe 14 watakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma FC ambayo pia imepanda ligi kuu msimu huu. Coastal Union itakuwa ni tarehe 21, Kino Boys ambayo itakuwa ni tarehe inayofuata 29. Mara baada ya hapo tutakutana mwezi Disemba ambako Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Mbeya City utakaofuata hapo tarehe 15. Tarehe 19 itakuwa ni dhidi ya Namungo, tarehe 27 itakuwa ni dhidi ya Azam, tarehe 30 Disemba itakuwa ni dhidi ya Ihefu Football Club. Mambo ambavyo unaona yanakwenda na utaratibu ndio huo. Ratiba ni ndefu na bado inaendelea pia, na Januari watakuwa na michezo minne, Februari minne, mwezi Machi watakuwa na michezo miwili, Aprili michezo mitatu na mwezi Mei watakuwa na michezo minne. Kwa utaona ratiba jinsi na namna ambavyo imekaa utaratibu na masuala mbalimbali pia yanayoendelea kwa kiasi kikubwa kuweza kujua na kufahamu pia utaratibu ulivyo, hali ilivyo, lakini pia namna gani ambavyo wenyewe pia wamejipanga kama sehemu ya timu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo binafsi yatakuwa mazuri kwa upande wao. Na hii ni moja ya vitu ambavyo pia vinaendelea kusababisha mwamko mkubwa pia baadhi ya wachezaji ambao wengine wameongezewa mikataba kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Na wakati mabingwa wa ligi kuu msimu wa tatu mfululizo pia waliovuna mataji matatu kwa mpigo pia msimu uliopita, wekundu wa Msimbazi Simba pia wakiwa wameanza vurugu kwenye usajili na mipango yao pia ilianza vizuri na wamefanikisha kuweza kusajili mashine 7 na kuongezea nguvu kikosi chao. Kwa maana hiyo pia ujio wa nyota hao 7 pia utasababisha kuwepo kwa vita kubwa ya namba. Wapya watakutana na wale waliokuwepo msimu uliopita ambao pia waliofanya vizuri na kujihakikishia namba patachimbika. Lakini yote kwa yote pia nadhani tutaangalia na kuchambua kujua jinsi na namna na nani ambaye unadhani atakuwa na wakati mzuri zaidi hasa kutokana na nafasi na wakati wenyewe hasa. Na hili ni moja ya jambo ambalo nadhani pia utakuwa ama itakuwa vizuri pia kuweza kufahamu. Kumbuka Charles Ilanfya alifanya kazi kubwa sana kuonyesha kiwango kwenye mchezo kati ya Simba na KMC, na kuna Msimbazi Simba pia ilishinda mabao 3-1 kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Hata hivyo pia mabeki wanne wa Simba Pascal Serge Wawa, Kennedy Juma, Gadiel Michael na Haruna Shamte walipata tabu sana kutokana na shughuli nzito ya striker huyo. Jambo hilo pia lilimvutia kocha wa mabingwa hao Sven Vandenbroeck na Fasta akaweza kusajiliwa makamsajili. Lakini kwenye mchezo huo pia Ilanfya alitumia sana nguvu, alikuwa alisaka mpira mingi wakati akipeleka mashambulizi langoni mwa Simba. Hadi anatoka kipindi cha pili, Sven alikuwa ameshaandika jina lake miongoni mwa nyota aliyotaka wasajiliwe msimu huu, na hili alifanikiwa mapema sana kutokana na records zake msimu uliopita akimaliza kwa kufunga mabao 4. Atakuwa na kazi nzito sana kushindana na namba mbele ya washambuliaji wawili tegemeo wa Simba, Meddie Kagere ambaye alimaliza akiwa mfungaji bora wa mabao 22 na nahodha John Raphael Bocco alifunga mabao 9. Lakini hata hivyo pia Ilanfya ni mzuri katika matumizi ya nguvu na kushindana pia muda wote, sifa ambazo zipo pia kwa Kagere na Bocco. Tatizo ni katika kufunga, tofauti na Kagere ambaye swala hilo pia ni jepesi akipata nafasi. Lakini hili limedhihirishwa pia na records zake za msimu miwili iliyopita kwenye mashindano yote yaliyofunga mabao 45, huku pia akitoa tuzo ya mfungaji bora ya ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo. Kwa upande wa John Raphael Bocco, kwanza ndiye nahodha wa timu hiyo, pia uwezo wake mkubwa wa kufunga hasa mabao ya kuamua matokeo katika mechi ngumu. Pia ana faida ya urefu wake na uwezo wa kutumia pia nguvu kushindana na mabeki visiki. Hivyo pia ili kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza inabidi Ilanfya Charles aonyeshe uwezo mkubwa wa kufunga, kuwa fiti muda wote ni mchango wake akiwa uwanjani ili yasije yakamkuta ya kina Adam Salamba, Marcel Kaheza na Mohamed Rashid ambaye waliishia bench. Kumbukumbu zangu zinantuma hivyo. Lakini ukimwangalia mchezaji kama Ibrahim Mohamed Ame ambaye amesajiliwa na Simba akitokea Coastal Union, aliyokuwa na chaguo la kwanza pia sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetoa Young Africans. Wawili hao pia waliunda ngome imara ya ulinzi ya kusumbua sana mastriker wa timu pinzani. Msimu ulioisha wa ligi kuu Tanzania bara alikuwa moja ya waliofanya vizuri, jambo ambalo pia linalotegemewa kuhamisha pia makali hayo kuelekea Msimbazi, na hii ni moja ya vitu vinavyosubiriwa kwa hamu zaidi kuweza kujua mambo yanavyokwenda na hali halisi ya kile ambacho kipo na uhalisia wa jambo lenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa moja kati ya wadau ambao kwa kiasi kikubwa wanaendelea kuzipokea ripoti hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na hivyo pia kuwa moja ya watu muhimu zaidi ambao unapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kukufikia kwa hisani kubwa ya wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe popote pale ambako wapo. Na nafasi kubwa pia kuhakikisha kwamba unaacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Mimi naitwa Kevin Novati. Endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha pia kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, kwani utakuwa moja kati ya watu ambao pia unaunganika kwa ukaribu zaidi, unakuwa karibu na familia hii inayopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali Za kimichezo ambazo naendelea kukujalia kadiri ya muda unavyoendelea kuchukua nafasi.